Dada Stella, karibu sana.
Asante.
Wewe umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mimi nimetokea mkoa wa Dodoma.
Okay.
Ndio, nimewasikia Manyara.
Manyara kwa nani ulienda huko?
Nilivyoenda Manyara. Nilienda kwa mama yangu mdogo tu kwa ajili ya salamu. Nilienda kumsalimia. Nikaa natafuta tafuta kazi.
Kwenye nini?
Yaani
Ulikuwa unatafuta wapi sasa?
nilivyoenda kwa mama mdogo, nilikuwa tu nimekaa sina kazi.
Nyumbani.
Nikaa tu namsaidia kazi za nyumbani. Baadaye nikamwambia mama mdogo nahitaji kufanya kazi. Nikaa natafuta huku kwingine mishahara ni midogo. Nikasema huku kwingine siwezi kufanya, mishahara ni midogo sana, mtu anakulipa 70,000, 50. Mamangu mdogo ndo akaingia Instagram. Akasema nimeona kuna kituo panaitwa Wadada Center kwa Joyce Kiria. Wanatoa hiyo huduma, ungejaribu kwenda. Akanishawishi vile, nikasema sawa, nikakubali. Ndo safari ya kuja huku.
Kwa hiyo wewe umeshawishiwa na mshahara?
Hapana, pia
Ndiyo. Hapana vipi? Hapana vipi? Alafu sio ubaya. Sio kitu kibaya. Umeshauriwa na umesema huko sijui wanalipa 70,000, 60,000, 50, wengine mpaka 30. Kuna dada alikuja hapa akasema alikuwa anafanya kazi analipa 30,000. Namuuliza lini, mwaka gani? Anasema mwaka huu ulioisha. Tumefanya kipindi huu mwezi tu wa kwanza. Nafikiri hata hajaondoka yuko kituoni. Alikuwa analipwa 30,000 kazi za ndani. Na amekaa hapo sijui miezi 6, si muda gani. Kwa hiyo mishahara ya midogo huko nje bado ipo mingi. Na wewe umetuambia hivyo, mimi naenda na maneno yako. Ulikuwa unatafuta kazi, ukiangalia mishahara unaona 70,000. Angalau wewe ukawa unakutana na hiyo 70 70, ukaona mbona bado mdogo. Ulivyoambiwa kwa Superwoman Joyce Kiria, mishahara mikubwa, mshahara mdogo 150,000 hapa. Si ndio?
Ndio.
Ndio hiyo ikakuvutia.
Ndio, ilinivutia pia kwa ajili ya kufanya kazi, kuongeza ujuzi,
Kufanya kazi ili upate nini? Jamani.
nitimize malengo yangu niliyoyaweka.
Mbona tunapenda kukatakata kona? Mbona tunapenda kuzunguka? Nafanya kazi ili kwa sababu yeye Mungu mwenyewe anasema asiyefanya kazi na asile.
Asile.
Kwa hiyo unataka kufanya kazi, kutimiza agizo la Mungu kwamba tufanye kazi, lakini ili upate chochote. Sio kufanya tu kazi, kwani si ungebaki hapo kwa mama yako ukawa unamsaidia?
Ndio.
Lakini huko kwa mama unafanya kazi hizi za nyumbani na bado ulimwambia unatafuta nini? Kazi.
Kazi.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa kutafuta kazi, tena kazi ya maslahi mazuri, lakini kitu ambacho mnasahau, nilikuwa nataka tuelewane kabisa.
Mazuri.
Kila mtu hapa anakuja kutafuta hela. Anayekuja Wadada Center, kwanza sisi tuna masharti magumu magumu kuliko hata ya mganga wa kienyeji. Maana sisi ndio tunakulazimisha ufanye vitu ambavyo Mungu ametuagiza kuvifanya, lakini wewe hutaki kufanya. Imagine hujamsikiliza Mungu. Lakini unaweza ukatusikiliza sisi kwa sababu unataka hela. Si unaelewa?
Ndio.
Na sisi tunajua yale Mungu aliyotuelekeza tuyafanye, yale ndio atakayotulipa. Yale ndio anayotufanya sisi tufanikiwe. Sisi hatuna kitu kingine cha ajabu tulichonacho zaidi ya kuenforce sheria za Mungu. Kwa mfano tukisema uaminifu, uaminifu ni sheria ya Mungu, sio ya shetani. Ukiwa mwaminifu anasema atakubariki zaidi. Tuna enforce hicho kitu cha uaminifu, na tukikubamba umefanya jambo ambalo sio la uaminifu, tunakutoa kwenye mradi wetu. Ukiwa na tabia hizo za ajabu ajabu ambazo Mungu amezikataza, sisi kwetu uende na sisi. Na hicho ndicho watu wanachokitaka. Na ndio maana hawa wanaotusikiliza wanakuja kulipa hela nyingi, sio kwa sababu ya sura yangu wala jina langu. Ni kwa sababu ya yale ninayoyahubiri. Na mimi ninayoyahubiri siyatoi kwingine zaidi ya kwenye Biblia. Na hizo Biblia watu wanazo huko majumbani kwao, lakini hawayafati. Si ndio?
Ndio.
Hawafati. Wasema uongo, wauni, wadokozi, na Biblia wanazo. Na wamekuzwa kwenye imani, wamekuzwa kwenye makanisa, lakini hawafanyi. Ila wakija hapa tunaandikishana kwenye mkataba. Ukivunja hichi kifungu ambacho ndio umezaliwa nyumbani kwenu, umefundishwa kanisani kila mahali, si ndio? Lakini hapa tunakwambia sasa hiki ukikivunja mkataba umevunjika. Pesa yako utaikosa na kazi utakosa.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho nitaka nisisitize ni kweli tunatafuta hela, lakini tunatafuta hela kwa njia ambazo sio sahihi sana. Yaani wewe unachoangalia, nataka mshahara mkubwa. Sasa unaangalia yule ambaye ambaye anaweza kuwa tayari kulipa huo mshahara mkubwa anataka nini? Sasa hapa nikianza kutumia, mimi nawafundisha kupitia neno la Mungu, na mimi ni Mkristo natumia Biblia. Kwa hiyo Rahma, nitakuacha kidogo, lakini najua bado ni vitu ambavyo unavisikia kila siku. Kwa mfano, Yesu alisema mpende jirani yako kama
Vyote vitabu vya Mungu.
Yes.
maana yake unatakiwa umpende bosi wako kama unavyojipenda wewe. Kabla hujawaza hela unayotaka kutoka kwake, uwaze shida alizonazo. Kwa nini amenipeleka nyumbani kwake? Anataka nifanye nini? Kwa ubora upi? Ukiwaza hivyo, sisi wala hakuna mtu ambaye anaweza atakushikia kiboko kukuelekeza au kukulazimisha au kukusukuma. Utajua kumbe hii ndio mbinu tu ya kupata hela. Sijui unaelewa.
Ndiyo.
Sisi wenyewe hawa ambao wanawalipa tuliwawaza nyinyi kwa sababu mnataka hela. Tukasema namna gani hawa tutawavuta wao wenyewe watutafute. Kwani sisi tunakaa hapa tunatafuta mtu?
Hamna.
Hakuna. Wadada wote waliokuja hapa wao ndio wametutafuta. Kwa nini? Kwa sababu tulijua wanatafuta pesa. Na sisi tutawatafutia hizi pesa wanazotaka. Lakini kuna vitu ambavyo lazima waende wakavifanye vya halali. Narudi pale pale kwenye neno la Mungu. Vitu vya halali kabisa ambavyo wanavifanya huko makwao bure. Anyway, umetoka kwenu ulikuwa unafanya bure, si ndio? Lakini kwetu atafanya kwa hela. Au mwingine alikuwa anafanya sehemu analipwa ujira mdogo, huku kwetu atapata zaidi. Akina Joyce hao wamesoma hotel management wanalipwa 200,000 kwa mwezi. Kwetu analipwa 500,000. Kwa hiyo ili hawa waje lazima kwanza tuangalie maslahi yao. Ndio maana kwetu unaona mishahara 500,000, 300,000, 150,000 ndio hela ya chini. Na kwa Tanzania mshahara wa dada wa kazi za ndani 150,000 ni hela nyingi mno. Nyingi mno. Serikali ilipandisha sijui ikafika 80, hizo kelele zilikuwa nyingi kwa watu wengi ambao ndio kipato chao cha kawaida. Lakini sisi tukasema hebu ngoja tukawahudumie watu ambao wana uwezo wa kulipa hizi. Lakini ili waweze kutulipa hizi hela, ndio tunarudi pale pale. Tunawafanyaje walipe? Kwa sababu watu wanalipa. Si wadada kila siku tunaongea nao hapa. Kwani wadada wanaenda wapi jamani? Tuna shimo tunawadumbukiza huko?
Hapana.
Hapana. Kuna watu wanakuja wanaochukua na wanaenda kuwalipa mishahara hii. Na ingekuwa tuna hii mishahara ni ya uongo jamani. Mtandaoni unaweza kusema kitu watu wasije hapa wakakushushua. Nasema uongo, hamna lolote hiyo 500,000 hamna, 300,000 au 150,000 hakuna. Angalia, pita kwenye content zetu, hakuna. Ukikuta mtu anasema sijui nyie waongo, muulize. Jana kuna mtu alikuwa anasema mmenitapeli. Kamuuliza umetapeliwa nini? Oh, mnampeleka mtu mkoani alafu mnasemaje, mnamtelekeza. Mimi nikasema huyu atakuwa alipangiwa kazi mkoani, alafu maana alianza kwanza mmenitapeli hela yangu, Mungu anawaona. Nikamuuliza mimi, sisi hapa hatuna hiyo tabia, especially mimi tabia ya utapeli sina. Kuna nini? Akaja hapo chini akasema oh, mnampeleka mtu mkoani alafu mnawatelekeza huko. Mimi nikajiongeza, nikajua huyu alipangiwa kazi, hakumaliza mkataba, kwa hiyo dhamana yake hakupata. Kwa hiyo anachukulia tumemtapeli. Hapana, nikamwambia huo sio utapeli. Huwezi kusaini mkataba unaosema kwamba usipomaliza mkataba dhamana yako bosi wako anapewa nayo dada mwingine. Kwa hiyo huwezi kutuita matapeli. Kwa hiyo unakuta hata anayesema ni tapeli kuna kitu amefanya. Ndio inawezekana hakupata hela yake, hakumaliza mwaka. Na usipomaliza mwaka hapa kwetu, sisi unajua sisi hizi sheria za Mungu sasa tumezileta kwenye hii dunia. Sisi sio Mungu sasa.
Ndiyo.
Tumechukua sheria zake, tumezikopa, tufanye nazo kazi. Sasa twende haki kwa haki, haki bin haki. Unataka kumaliza kufanya kazi na sisi, utaenda kwa utaratibu huu. Usipoufuata kuna consequences, kuna hizi na hizi gharama ambazo zitakuingia. Tofauti na Mungu ambaye wewe unaweza kudhani sifati sheria zake na hakuna chochote ambacho ananifanya. Sio kweli. Kipo sheria za Mungu ziko automatic. Yaani ziko ile kwamba maisha yako tu yanavyokutandika. Hiyo ni adhabu. Kwa nini watu wengine duniani wamefanikiwa wewe hujafanikiwa? Kwa sababu hujafuata maelekezo aliyokuambia. Wale ambao wanafanya hata kama haendi kanisani, lakini anafata zile automation za Mungu, sheria zake, kwamba mtu mkweli Mungu anambariki, mtu mwaminifu Mungu anambariki. Wewe huna ukweli, huna uaminifu, Mungu anakubariki vipi? Kila nyumba utakayoenda au mtu akikuajiri kidogo anakushtukia wewe sio mwaminifu, sio mchapakazi, anakutimua.
Kwani usibaki kwenye umaskini? Kwa hiyo wengine wanafikiri labda sifati sheria za Mungu alafu hakuna chochote. Hapana, ni kwa ujinga wetu. Ukishaona kwanza huko kwenye maisha ambayo ni magumu, matatizo mengi yanakuandama, unakimbilia kusema umelogwa. Hapana, kuna sheria unazikiuka ambazo tumewekewa. Kwa hiyo na sisi hapa kwetu ukikiuka sheria zetu ambazo toka mwanzo tunakwambia, toka unakuja hapa jamani, si ndio? Umepewa ule mkataba wetu. Tunakwenda kufanya kazi kwa utaratibu huu. Kwa hiyo sasa kuna taratibu ambazo usipofuata hiki kitatokea. Ukifuata kila kitu kitaenda vizuri. Kwa hiyo yote anayelalamika ni mtu ambaye hakufuata utaratibu wetu. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo nikirudi kwa Stella, somo lilikuwa Stella, umevutiwa na mshahara, hakuna ubaya. Lakini nataka nisisitize hii mishahara ina wajibu ili uweze kuipata. Ukitaka 500,000 utapata, lakini kuna sifa zake na wajibu wake ambao unatakiwa kuufanya. Ukitaka kuwa, kama ni mtu wa 300,000 pia kuna sifa zake kama unazo, na kuna wajibu ambao unatakiwa kufanya. Kama ni huyu wa 150,000 hivyo hivyo. Kuna vitu ambavyo lazima uwe navyo basic vya kufanya kazi, maana hatuchukui mtu ambaye kabisa hawezi kufanya kazi. Hicho yani 150,000 lazima uwe una uwezo wa kufanya kazi za ndani kabisa. And then tunapopanda madaraja quality zinaongezeka. Sababu wewe kupika huwezi kupika kama dada Joyce pale au kama dada Rahma. Lazima utakuwa kuna utofauti. Sababu hawa tayari wengine wamesoma kumaliza, lakini alisomea kidogo, amefanya kazi mpaka nje ya nchi huko. Unaweza kulingana naye?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo huwezi kulipwa sawa na yeye. Kwa hiyo unapoanza kutaka kulipwa, yani usikimbilie kulipwa mshahara. Nataka sana hili somo kama mtu alielewe, litakusaidia sana. Mshahara ni wewe, ni thamani unayoitoa. Thamani unayoitoa. Mimi mafundisho ninayotoa hapa sikulala tu yakaja kichwani. Nasoma, especially sasa hivi ukiona naongelea sana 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 maneno ya Mungu, nasoma. Nimeenda kusoma Bible College kwa sababu niliwasikia wateja wangu wengi wanataka watu wenye hofu ya Mungu. Sasa mimi Mkristo. Kwa hiyo inabidi nisome masuala haya ambayo of course vitabu vya dini kwenye ukweli sidhani kama Waislamu mnaambiwa mwa waongo. Uaminifu, ukweli, kwa sababu quality ni zile zile. Mabosi wanachotaka watu wa kweli, waaminifu, wachapakazi. Period. Umeona? Upendo. Upendo ni Mungu. Sidhani mwenyewe mna chuki. Mnafundishwa kuwachukia watu, mnafundishwa kuwapenda watu, si ndio? Yeah. Kwa hiyo sasa nimebadilisha narrative zangu, maneno ninavyofundisha. Sio nilikaa tu hapa kwenye kiti vikaja. Ninasoma kwamba hiki wateja wangu ndicho wanachokitaka. Kwa hiyo inabidi niende kama huyo alivyoenda chuo kusoma mapishi ili hoteli iweze kumchukua. Dada Rahma alianza kwenda kusoma mapishi hivyo. Kwa hiyo na mimi nataka niwaongoze watu. Ndio kipaji, ndio sehemu ambayo naamini Mungu amenipa gift kwenye kuwaongoza especially wanawake, wasichana wanawake. Kwa hiyo lazima nitafute namna ya kujiboresha ili niweze kuwaongoza sawa sawa vizuri. Kwa hiyo nikijikita kwenye kujiboresha, hela zitakuja. Yaani hela zitakuja. Usitafute, usikimbilie kutafuta hela, tafuta kujua watu wanataka nini, alafu ujiboreshe kwenye yale wanayoyataka na kuhakikishia hela itakuja. Sisi hapa kuna watu tukiwaambia gharama zetu za huduma, unaweza ukafikiri ni muujiza. Yaani hicho kitu huwezi Tanzania hakuna. Gharama zetu za huduma Tanzania hii hakuna. Labda watu wanaosomesha watoto shule za fedha huko na ma international yale makubwa makubwa, hao ndio wanaelewa. Hao ndio hivyo. Lakini dada wa kazi, alafu tunamwambia huduma zetu ni gharama ni hizi. Sio rahisi. Lakini kwa sababu tunajiwekeza kwenye kujua wanataka nini na tunajiboresha kwenye yale wanayoyataka. Kwa hiyo hata content tunazofanya ni tu focus yetu kubwa ni kwa yale wanayoyataka.
Sawa.
Kwa hiyo badilisha sasa mtazamo wako. Sio ninatafuta sehemu yenye hela nyingi, utatafuta mpaka utazeeka.
Sawa.
Tafuta wewe kujinoa.
Sawa.
Kama hapo useme na mimi kwa nini nisiwe professional dada? Kwani hawa professional dada wana vichwa viwili?
Hapana.
Wana miguu minne? Wako kama wewe.
Kwa hiyo walichokuzidi kuna kitu kingine kwenye ubongo wao kimeongezeka, wameongeza maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa wakosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Ukiongeza maarifa, pesa inafanyaje?
Inaongezeka.
Inaongezeka. Stella, haya somo ndio hilo. Karibu sana. Kwa hiyo malengo yako ni nini?
Malengo yangu ni kuja kutafuta ada.
Unataka kusoma nini?
Nilikuwa nasoma chuo ila sijafanikiwa kumaliza.
Chuo gani ulikuwa unasoma?
Nilikuwa nasoma Deka ya Dodoma.
Ni nini?
Kozi ya pharmacy.
Au pharmacy. Okay. Kwa ulisoma mpaka form 4 alafu ukaenda chuo.
Nikaenda chuo.
Kwa hiyo umeshasoma muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tayari. Na unatakiwa usome miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Kwa hiyo umepostpone kwa ajili ya ada.
Ndio.
Huo mwaka mmoja nani alikulipia?
Ni baba.
Sasa baba amekwama?
Amekwama, amekosa hela. Watoto tumekuwa wengi.
Ah. Hey, watoto wamekuwa wengi. Mko wangapi?
Tumezaliwa kwetu watano.
Sasa watano ni wengi jamani.
Uchumi mdogo.
Uchumi mdogo. Mnapenda kuwatetea nani wenu, wazazi wenu. Uchumi mdogo. Wapambane. Lakini wewe umefikishwa hiyo form 4 ulifika?
Ndio.
Na mwaka wa kwanza.
Ndio.
Basi haina neno. Hapo pengine utamalizia. Sawa?
Ndio.
Utamalizia. Na wewe mwenyewe ukija kuanza kuzaa watoto basi uandalie mazingira.
Sawa.
Usiseme watoto ni wengi.
Sawa.
Andaa mazingira ili unaowazaa uweze kuandalia. Mungu mwenyewe aliumba dunia kwanza jamaa, si ndio? Yeye aliumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba wanyama, akaweka sijui misitu, akaweka kila kitu, bahari, samaki. Kwa nini hatuchukui huo mfano? Maana baadaye ndio akasema sasa na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa wewe unakimbilia kuzaa watoto. Alafu unaanza kuja kulalamika. Mungu ashakuonyesha kabla ya watoto watengenezee nini?
Mazingira.
Haya, karibu mwaya huko ada zitapatikana, mitaji itapatikana. Cha muhimu tu jitahidi sana kumtanguliza Mungu na sio kumtanguliza tu kwa kunywa mafuta na maji. Maarifa. Maarifa, ongeza maarifa kichwani na maarifa ambayo yanaendana na maelekezo ambayo Mungu ametupa.
Sawa.
Sawa eh? Mafuta na maji haviwezi kutoa kwenye masikio. Ongeza maarifa. Maana tunachoambiwa kinachotuangamiza ni kukosa nini?
Maarifa.
Kila kitu kina maarifa yake. Hata kupika kuna maarifa yake. Kufua na kutunza nguo kuna maarifa yake. Kila kitu kinahitaji maarifa. Kwa hiyo jitahidi kuongeza maarifa. Kama unakuja kumalizia hiyo kozi yako, unataka kuwa nani sasa? Nesi au nani?
Famasia.
Famasia. Unataka kufanya biashara ya kuuza nani au unataka kuajiriwa kwenye maduka ya watu?
Napenda kufanya biashara yangu mwenyewe.
Wewe biashara yako mwenyewe. Huko kuna hela mwanangu huko. Maana dawa watu hawabageni. Ukishaambiwa tu kuna kongosho halijakaa vizuri, ukiambiwa milioni 500 unaanza kuomba msaada wa kwenda India. Kwa hiyo biashara ya nani madawa inalipa sana sana. Kwa hiyo ni eneo zuri umeenda. Sasa Wadada Center unaweza ukapata mtaji na unaweza ukapata ada. Yaani hapa umefika. Ila tu sisi tunafanya kazi kwa sheria na taratibu za Mungu, sio za wanadamu.
Sawa.
Zile zote mkataba wetu ule ni sheria za Mungu, tusiwe binafsi. Maana dada akishapata mshahara wake wa miezi miwili mitatu, mbio kakimbia. Wakati sisi tumesema jamani mwaka, kwani yule bosi tuliomwahidi mwaka, wewe huoni kama hiyo ni ahadi umetoa? Hutakiwi kuitimiza. Sasa unapokuwa umepata vihela vidogo tu tayari unaanza dharau na visa ili uondoke. Huoni kama hiyo ni dhambi? Yaani ni kitu ambacho kiko kinyume na Mungu, sio kizuri. Hakina baraka. Kwa hiyo si sheria zetu, ule mkataba kiukweli ni sheria zote tumezitoa kwenye Biblia zote. Tuwe wa kweli. Kama ni mwaka mwaka. Alafu kama umepata dharura basi hiyo dhamana bosi wako apewe dada mwingine. Kuwa na ile hali ya sio ubinafsi kwamba hey, nilisaidiwa na mimi nimepata hii dharura basi acha aende mtu mwingine, kiroho safi yani, bila kutuita matapeli wakati ni wewe mwenyewe ndio umesababisha utapeli. Utapeli ni wewe. Sasa tapeli nani? Jamani, tumesaini mkataba unaenda mwaka, mwaka hujamaliza, tapeli nani?
Wewe.
Wewe uliokatisha huo mkataba, maana si hatujakutoa huko. Labda wale ambao pia wanaanza viburi, wanaanza kufanya mtu nyumbani kwake hawezi kukuacha na tabia za kiburi. Kwani Biblia inatuambia tukawe na viburi? Kwanza Biblia inatufundisha neno gumu, kuwa na unyenyekevu wa kutetemeka wa hofu kwa bosi wako, Imagine neno la Mungu linakwambia yani uwe na ule unyenyekevu tena kwa kutetemeka. Unajua ni kitu kigumu sana hicho. Kwa hiyo tunafundishwa kuwa wanyenyekevu. Sasa mtu akishaanza kutaka kuondoka anaanzisha visa ili afukuzwe. Ukiacha kuwa mnyenyekevu ndani ya nyumba ya mtu lazima akuondoe. Sasa ukiondolewa lazima yule bosi apate mtu mwingine ambaye ataendana na maadili, kwa sababu unapokuja hapa unakubaliana na maadili yetu. Nitafanya kazi kwa kufata maadili yenu. Kwa hiyo ukiyafata mpaka mwisho tunamalizana vizuri kabisa na kila mtu anapata baraka. Lakini yule ambaye atakwenda kinyume lazima atapata hukumu yake. Jamani, hukumu ya haki. Neno la Mungu linatufundisha hukumu ya haki ni kile unachostahili. Si ndio? Utakipata. Wewe ukienda gorofani ukajirusha, kuna nani atasema kwamba jamani simdondoshe? Ile nani haitakuonea huruma, utadondoka tu na utavunjika au utakufa. Umepewa akili tuzitumie. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee tukafanye kazi, tujitume, tuwe wanyenyekevu, tukapite kwenye moto, tung'ae, tuwe dhahabu. Maana wengine wanasema hizi kazi jamani, yani kazi sifanyi kazi ya ndani. Ndugu yangu we, utafanya ya ndani lakini utaenda kuifanya nyingine ambayo ni ya moto zaidi ya ndani. Kuna kazi ngumu kama ukahaba. We kila siku ulale na mwanaume mpya. Hivi hiyo kazi ni kazi gani? Maana mtu anayesema hivyo utakuta hata hana kazi, ana kazi ya kulala ovyo ovyo na wanaume. Alafu anajisifu, mimi kazi ya ndani sifanyi. Kwa hiyo kazi ya kutanua tanua uchi wako kila mtu anaingia, hiyo ndio kazi. Mwanamke utafanya nini kama una kazi bwana ambayo ni ya halali? Tuambiane ukweli. Ni kupanua miguu, na sisi hatujaambiwa tupanue miguu. Mungu wetu amesema tufanye kazi halali zenye baraka. Kuingiliwa ingiliwa ovyo ni uzinzi, unaitwa uzinzi na ni uasherati. Yaani Biblia inaita uzinzi na uasherati, sio kazi ambazo zina baraka. Kwa hiyo tukafanyeni kazi, na hakuna kazi rahisi. Hata Yesu alikuja kutukomboa, alipita kwenye msalaba. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye unataka naona mnawaza mambo mazuri, hoteli yangu, duka langu kubwa, sawa. Lakini sasa hapa katikati ili ufike pale kuna moto, ndio msalaba wako ambao lazima uweze kustahimili. Stahimili kutumwa, stahimili kuelekezwa, stahimili kujifunza, stahimili kulala kwa kuchelewa. Ukienda kwenye hizi kazi wewe wa kwanza kuamka, wa mwisho Ndio msalaba wako huo.
kulala.
Lakini baadaye na wewe uko kivulini. Baada ya hapo uko kivulini unaandika nne, mtu anakuona una duka lako kubwa la madawa, mtu anasema, "Hey, Stella jamani." Hajui ulikopita. Ndio. Joyce pale ana hoteli yake, maana alisema nilifungua hoteli. Na ufungue hoteli kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini ujue ili uifikie hoteli hapa katikati lazima mapambano.
Kweli.
Naona na wewe si ni wa hoteli eh? Rahma. Haya, Mungu akubariki sana. Mtimize ndoto zenu, lakini hizo ndoto tutazitimiza kwa kuhakikisha tunapigana yani. Ni mapambano, ndio Mungu alivyoweka. Hata mkulima halali tu akaenda kuvuna. Fikiria tu anayelima, anaandaa shamba, analima, anapalilia, asubirie aende mpaka aje avune. Jamani, si kuna ka process eh? Hiyo ndio maisha. Maisha ya mafanikio ni process. Hakuna maisha ya shortcut. Huo ndio uzuri wa kipindi chetu na nakipenda kweli kweli, maana ndio kitu ambacho nafikiri Mungu amenipa. Amenipa kufundisha maisha halisi. Najua wengine wanafundisha sayansi, sabati huko, acha mimi nafundisha maisha halisi. Kupitia my experience na experience za wengine, tunawafundisha wengine. Wengine wanafarijika wanapotusikiliza eh? Na yeye anaona kuna mwingine saizi anaenda kunyanyua mabegi yake naye aje. Maana ametusikiliza, mbona haya mambo kweli? Mimi nimekaa hapa, labda mwingine ndo anapuyanga anatafuta mabwana. Mabwana siku hizi nao wanatafuta wanawake wenye hela. Shauri yako. Haya. Kwa herini. Haya jamani.